Hii ni breaking news, taarifa ambayo imetufikia muda huu, taarifa ya msiba, taarifa ambayo inasikitisha sana kama ambavyo imeripotiwa na kutangazwa na vyombo mbalimbali vya habari hasa vya mtandaoni pamoja na kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii hasa mtandao wa Instagram pamoja na mtandao wa Twitter, ambayo kwa siku za karibuni ndio imekuwa kurasa ambazo zimekuwa zikitoa matangazo mbalimbali. Katika taarifa hii ambayo nakuletea siku ya leo ni taarifa ya masikitiko, taarifa ambayo inaarifiwa kwamba Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amefiwa na kaka yake askofu mstaafu wa Kanisa la Anglikana Tanzania Gerald Mpango ambaye amefariki dunia tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2022 jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Licha ya kwamba katika taarifa hii bado hajaweka wazi kwamba ni kitu gani hasa ambacho kilikuwa kikimsumbua, ila kama ambavyo nimekuarifu kupitia chaneli yetu ni kwamba hiyo ndio taarifa kama ambavyo imeripotiwa na moja ya kurasa ambazo zinafahamika kama Dodoma Zone, na katika kurasa hiyo wamekwenda mbali zaidi na kuonyesha baadhi ya picha za matukio ambayo yanaendelea katika swala zima la msiba. Na katika taarifa hii, katika picha hizo zinamuonyesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango akizungumza na ndugu jamaa na marafiki waliofika nyumbani kwa marehemu askofu mstaafu Gerald Mpango Boko jijini Dar es Salaam. Marehemu askofu mstaafu Gerald Mpango ni kaka wa rais ambaye ni kaka wa makamu wa rais ambaye of course ameingia madarakani hivi karibuni baada ya kuteuliwa. Bana, kwa ujumla ni taarifa za masikitiko, ni taarifa kama ambavyo unaona baadhi ya picha kutoka katika eneo la tukio. Mimi nachokuomba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio behind the MSC. Behind the mic ulikuwa nami the update yako ambaye nimeona nichukue time kwa ajili ya kufafanulia taarifa hii ya masikitiko, taarifa hii ya majonzi ama.